Na mtazamaji, tunasema kwamba kama kuna mtu ambaye atakuwa anajua unachokizungumza kama ni cha ukweli ama unamuadaa ni mwalimu. Kwa hiyo mwalimu huwa ana uwezo wa kujua maneno na kuyajua kama yana ukweli ama yana ukweli. Na viongozi mahali wamefika wanasema wataki kuadaiwa tena, wataka deni lilipwe, shughuli za masomo ziendelee. Mtazamaji, unawaona hapo studioni na ambao wanawakilisha chama cha wafanyikazi wa vyuo vikuu KUSU na pia vile vile chama cha kutetea maslahi ya wahadhiri wa vyuo vikuu UASU pamoja na wahadhiri. Onesmus Maluki Mutio ambaye ni katibu mratibu wa kitaifa UASU tuko naye hapa studioni ili kuweza kulizungumzia ile kwa kina. Peter Muriu ambaye yuko karibu na yeye ambaye ni mhadhiri pia vile vile wa chuo kikuu washafika studioni. James Magoha ambaye ni mweka hazina wa kitaifa KUSU ashafika, na pia vile vile Cyprian Ombati ambaye naibu mwenyekiti wa kitaifa wa UASU. Wote wako hapa kuzungumzia swala zima la ile mikataba ya maelewano ambayo hivi sasa imekuwa haifanyiwi kazi. Awamu zilikuwa tatu, ya kwanza ikatolewa, ya pili hamna kitu, ya tatu hamna kitu, lakini serikali ilisema kitu. Sijui walisikia alichosema serikali ama wao wasemi kitu, ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Lakini kwanza, shughuli za masomo katika vyuo vikuu vya umma vimetatizwa, mtazamaji, zimeweza kutatizwa shughuli hizo kwa hivi sasa. Hii ni baada ya wahadhiri wa vyuo vikuu nchini kuanza rasmi mgomo wao wa kitaifa hapo jana. Wahadhiri kutoka vyuo vikuu 42 kote nchini wanagoma licha ya serikali kuahidi kuwapa shilingi bilioni 2.5 kurejea kazini. Na kama anavyoarifu Crispin Otieno, wahadhiri hawa wanasema hawatarudi kazini hadi watakaopata malipo yao kama walivyoafikiana na serikali.
Asubuhi katika chuo kikuu cha Nairobi, masomo yametatizika hapa, walimu wakisusia masomo na kuamua kuingia barabarani.
Phase 2 was supposed to be paid from the 1st of July. Yet again, the government has reneged. We as workers have been patient. This is going to be the third month.
We are here because we'll continue to be here until such a time that we receive a bank alert.
Upweke wa madarasa ukiwa dhahiri katika vyuo vikuu vya umma kote nchini, sababu ikiwa mvutano kati ya wahadhiri na serikali.
The reason why we have launched this strike is because the government has failed to pay us 2.73 billion. The only thing I got yesterday was a letter. Dons do not eat letters.
Kwa mara nyingine, walimu wana hasira na serikali, wakisema haina ahadi na walioafikiana kwenye mikataba ya nyuma.
If that money is not paid, hawa wafanyikazi hawarudi wapi? Hawarudi. Hawarudi. Then we have another cycle started, the 2025-2029 CBA.
Wahadhiri hawa pia wakilaumu serikali kwa kukataa kuwafikia mazungumzo kuzungumza nao. Na sasa wanasema katu hawatarejea darasani licha ya serikali kuahidi shilingi bilioni 2.5 ili warudi kazini.
We are not going to allow the national government every time or the IPPCF to make us negotiate our CBAs at the tail end.
Kutoka Kisii hadi Pwani, Kakamega hadi Narok, hali imekuwa pweke vyuoni, walimu wakisalia ngumu.
Among the 42 universities, that is the payment of the second phase of the 2021-2025 CBA. And then jumpstarting the negotiations for 2025-2029.
Wahadhiri hawa wanapopigana na serikali kama fahali wawili wakuu, wanaoendelea kuumia ni wanafunzi wanaosubiri kuendelea kuendesha dau la elimu. Crispin Otieno, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, baada ya taarifa yake hiyo Crispin Otieno, tunakwenda moja kwa moja kuzungumzia swala muhimu sana linalofungamana na masuala ya elimu, na kama nilivyowatambulisha hapo, na wakaribisha tena Onesmus Maluki Mutio ambaye yuko karibu na mimi, ambaye ni katibu mratibu wa UASU, na Peter Muriu ambaye yuko karibu na yeye ni mhadhiri, James Magoha ambaye ni mweka hazina wa kitaifa, na pia vile vile Cyprian Ombati ambaye naibu mwenyekiti wa kitaifa wa UASU. Karibuni sana katika studio hizi zetu za Sema na Citizen hapa maskani, na nitaanza tu na swali moja ambalo nataka tuweze tupate kujua uhakika.
Kabla tuweze kuangalia safari ya mambo yalivyokuwa. Serikali ilitoa barua kusema kwamba imeachilia shilingi bilioni 2.5 ama kupenda bilioni 2.5. Nataka tuanzie na hapo. Nyinyi kama wahadhiri, kama mnawakilisha miungano, pesa zile zimewafikia kwanza ama hazijawafikia? Nikianza na Bwana Onesmus.
Asante Rashid kwa kutukaribisha katika mjadala. Jambo la kwanza ningependa our members wajue na Wakenya wote wajue ile 2.5 billion ambao unasema haijafika mifukoni mwetu, na wala naweza kuconfirm haijafika kwa chuo chochote kile.
Naam.
Kwa hivyo kama wanasema wametoa, hiyo ni mambo tu wanasema. Barua inaweza kuwa iko, lakini kitu tulitaka kupata ni pesa, sio barua.
Naam.
Kwa hivyo hizo pesa bado hazijafika.
Hazijafika kabisa.
Hazijafika kwa vyuo vikuu, hazijafika wala hazijafika katika account za members wetu. Hakuna.
Naam, kuna mtu ana maoni tofauti ama maoni ni hayo? Pesa hazijafika.
Ni hayo hayo tu, ni hayo hayo tu.
Pesa hazijafika.
Wengine bado hatujaona hata hiyo barua inasemwa iliandikwa na Wizara ya Elimu. Sisi hatujaiona na
Lakini mliona barua inasema kwamba imepeana pesa shilingi.
Barua tuliiona kama wa chama cha UASU, naweza confirm barua tuliiona, lakini unajua barua ilisema tuna.
Ile barua, kama nitakurejesha nyuma Onesmus pole pole, ile barua ilikuwa imesema wazi kwamba serikali imeachilia shilingi bilioni 2.5 ili kuweza kwenda kufidia yale malimbikizi yaliyokuwepo, sivyo?
Ndio. Hiyo ni kweli.
Na nyinyi mnasema kwamba kuanzia siku hiyo mpaka siku ya leo hakuna pesa yoyote ambayo imeingia katika akaunti.
Rashid, nataka nikuhakikishie na Wakenya wote, hiyo pesa haijafika kwa accounts za university yoyote na sijafikia members wetu. Kama ingekuwa inafikia, sisi ndio viongozi tungekuwa tushapigiwa simu tukaambiwa pesa imefika. Wakati huu asubuhi tuko hapa Rashid, hakuna pesa yoyote imefika kwa chuo chochote.
UASU wanasema hivyo, KUSU wanasema hivyo.
Hiyo ni sawa.
Sisi hatujaiona hata kuiona hiyo barua,
Kuhusu hata barua wajaona.
Barua yenyewe pia haijawafikia na pesa pia haijafika.
sisi hatujaiona. Na pesa, kama hatujaona barua inamaanisha hata pesa hatujaiona.
Sasa hizi pesa hizi labda penye tuzungumze kwa utaratibu. Namuona pia ndugu yangu pia ataweza kuchangia. Tunasema kwamba dosari ilikuwa wapi? Kwenye benki.
Wacha niseme kitu kama mhadhiri.
Naam.
Hawa ndio officials wa UASU.
Naam.
Mimi ni mhadhiri. Kwa hivyo wakati wanapoongea kwa maneno kuhusu members, wanachama, mimi mmoja wao. Mimi ni professor wa finance na economics. Hiyo ni maneno ya uchumi na fedha. Kwa hivyo niko mwangalifu tena sana kwa mambo ya fedha. Kwenye akaunti zetu sisi wanachama hakuna hela zimegonga huko. Hakuna chochote.
Hazijafika. Na mmefuatilia pengine kuna tatizo liko wapi?
Hazijafika.
Rashid, hakuna tatizo lolote. Sisi tumezoea, hii ndio lugha ya serikali. Wanasema tumeachilia, naweza kukuhakikishia hiyo pesa inaweza kuchukua wiki mbili kabla haijaingia kwa account. Na ndio manake tuko hapa.
Cyprian, tunasema kwamba kwa lugha nyingine ambayo sio nzuri, lakini ndio ukweli wa mambo. Unasema kwamba serikali danganya kupitia barua ile?
Ndio, serikali inadanganya sababu pesa ziko wapi? Vile amesema. Na siku hizi unajua pesa ikiwekwa tutakuwa tumeona hapa kwa simu saini kuambie nimeona. Kabla hata ifike kwetu, hiyo pesa haijafika hata kwa vyuo vikuu. Hakuna hata moja leo asubuhi ambayo imekuwa na hiyo pesa. Vitu mingi sana tunazofanya na serikali na kuandikiana, mara mingi wanadanganya. Kama hii pesa ilikuwa ikuje mwezi wa Julai, saizi tuko Septemba, hiyo pesa haijakuja. Pesa ingine tunauliza ilikuwa ni pesa ilikuwa ikuje 2017, miaka 8 hadi saizi tunauliza. Ndiposa ukiona sisi tumetoka kwa barabara, mara mingi tunaambia Wakenya wajue hatutokangi hivyo tu. Ukiona tumetoka tuko na sababu. Wewe ukiona walimu ama waadhiri wa vyuo vikuu, wafanyikazi wa vyuo vikuu wako nje kwa barabara, ujue kuna jambo. Sio hivyo tu, na tunachukuanga muda wetu ndio uone tumetoka, tumefanya ile sehemu yetu. Kama hii vitu wanazosema, vitu walikuwa wafanye kitambo, hakuna hata kitu moja wamefanya.
Na tuje katika hii mikataba ya maelewano. Naona kwamba labda pengine maanake tunazungumzia kitendawili cha mkataba wa maelewano wa mwaka 2021 mwaka 2025.
Lakini nataka turudi nyuma kidogo, tutafika hapo ambapo kimewafanya mweze kuandamana. Turudi katika mwaka wa mwaka 2017 mwaka 2021 ambao mliweza kuwekeana, na kwa hivi sasa nataka kujua ni vipi nyinyi mlikaa kuzungumzia mkataba wa makubaliano wa mwaka 2021 mwaka 2025, ili hali mnapokuwa mnasubiri awamu ya pili ambayo ilikuwa iingie Julai, ile ya 2.7 kama sikosei, ambayo ilikuwa iingie Julai, ambayo imechelewa ndio imefika katika mwezi wa Septemba huko iingie ile awamu ya tatu ya mkataba mwingine, bado mnadai 7.9. Nini kimefanya kwamba tunazungumzia makubaliano haya na kuna makubaliano mengine ambayo hayajalipwa? Je, mlipokaa katika kuzungumza mkataba mpya mlikuwa mmezungumza kuhusu mwaka 2017 ama hamkuzungumzia mwaka 2017? Maana hapa tunakwenda mbele tukirudi nyuma na sielewi shida iko wapi. Pengine Onesmus.
Asante Rashid. Jambo la kwanza kabla sijajibu hilo, niruhusu nikuambie, nikuelezea kwamba hii barua ulipokuwa unaongea saa hizi sio barua moja wametuandikia.
Naam.
Kutoka Julai wametuandikia barua I think tatu. Tatu I think kama sio tatu ni nne. Kwa hivyo kila mwezi wanaandika barua wakasema tumepata authority, kwa hivyo tuna process. Tunapata authority, pesa tunaendelea ku process. Sasa hii barua unaongea ambayo ilitoka kwamba pesa zimetoka ilikuwa ni barua ya tatu. Kwa hivyo hizo tulikuwa tumezoea, na tulipoona barua tulikuwa na uhakika hakuna pesa zinaingia. Lakini tukiingia katika swali uliouliza ya CBA 2017 2021, jambo lilifanyika ni ya kwamba tuliweza kuketi na tajiri wetu tukaweza kunegotiate makata CBA 2017 2021. Lakini ningependa kukukumbusha ya kwamba sisi kama wahadhiri ama wafanyikazi wa vyuo vikuu hakuna CBA ambao tuna implement bila kwenda mgomo. Kwa hakika huwa tunagoma mara tatu mara nne ndio tumalize CBA. Kutakuwa na mgomo wa kwanza kuweza kuwaita tujadiliane, wakishajadiliana wanapotea. Itakuwa mgomo ingine kuwaita ili wakuje waweke sign. Kutakuwa na mgomo ingine ya kuwaita ili waende to register hii CBA. Mgomo ingine itakuwa ya kuimplement. Kwa hivyo sako ya CBA sisi kama wafanyikazi wa vyuo vikuu tumezoea kwamba CBA haiwezi kukuwa implemented bila migomo. Si kwamba tunapenda mgomo Rashid, lakini hivyo ndio sasa tukikubaliana na wao wana
Kwa hiyo hichi ambacho kinafanyika sasa hivi ni utaratibu ambao mshauzoea.
hii CBA kabla
Nasema una mgomo wa sasa hivi unavyoendelea ni kama ni utaratibu ambao mshauzoea, utajirudia tu.
tulikuwa kwa hii CBA tulikuwa kwa mgomo mara mbili mwaka uliopita kama unakumbuka Rashid. Sasa ndio tunaendelea kwa mgomo wa CBA hiyo hiyo, na pengine wakisha tulipa hii 2.5 next year tunaweza tutaenda mgomo ili tuitishe hiyo iliyobaki. Lakini kwa 2017 2021 kitu kilichofanyika, tuliweza kukubaliana CBA. The total cost ya CBA ilikuwa 16 billion. Wakalipa 8.6 billion ambayo ilikuwa ni nusu. Baada ya kulipa, kabla walipe hiyo nusu ingine, Vice Chancellors wakaenda kotini. Wakaweza kusema hapana, hivi mlipotuambia tulipe tunaona sio vile kulingana na venye tulikubaliana. Wakafaulu kupewa conservatory orders na koti. Koti ikasema basi muweze kulipa hivi tukisubiri kesi.
Kesi.
Ndio basi sasa tulipopewa nusu tukakaa, tukakula hiyo nusu tukingojea kesi. Lakini 2023 koti ikaamua ikasema mlifaa mulipe hiyo pesa yote 16 billion. Sasa ilipobakia ni 7.9 billion. Koti ikaamua SRC wa Layers na Minister of Education na Treasury waone jinsi watatulipa hiyo pesa. Sasa ndio manake tuliweza, kwa sababu ya kwenda kotini ikaweza kusimamisha. Sasa tukawa tumekula pesa nusu, tukaendelea na CBA 2021 2025 tukingojea uamuzi wa koti kuhusu 2017 2021. Sasa koti ilipoamua tulipe, ndio tunawaambia basi mlikataa kulipa, mkasema, mkaenda kotini, koti imeamua mtulipe pesa, basi tunadai haki yetu sasa.
Na hapo nitamleta Peter, kwa sababu ukiangalia kama ni hivyo, kwa sababu mimi najua kwamba ikifika katika ile awamu ya kwanza mlipata Januari mwaka 2025 ilikuwa ni bilioni 3.4 ambayo hiyo iliingia. Alafu kwa mnatarajia mlipwe bilioni 2.73 ambayo ilikuwa iingie mwezi wa Julai. Hiyo haijaingia na sasa hivi imefika mwezi wa Septemba, ambapo atakana Septemba mmepata awamu ya tatu, sio ya pili. Mnazungumzia ya pili kwa hivi sasa. Sasa kwa kile ambacho kinaendelea, laiti serikali hii ile iliyosema 2.5 billion iingie kwa account nyinyi mkiwa hapa studioni, mgomo umeisha?
Mgomo haijaisha kwa sababu kuna Court of Appeal ruling 28th March this year ambayo inasema zile pesa zote zilikuwa arrears, maneno ikaenda kotini, hizo pesa zilipwe. Tafakari haya Rashid. Uko na watoto kwa boma yako, umekuwa ukiwaahidi ifikapo kesho utapata hiki. Ikifika kesho unasema kuna kitu imetokea, sasa ikifikapo Monday utapata. Hiyo Monday inafika, unaleta mambo ingine. Hapa chuo cha Nairobi, University of Nairobi, nafunza maneno inaitwa game theory. Game theory ndio hii sasa mchezo tunachezewa. Unaona? Ile nafunza. Sasa hii mchezo ya paka na panya lazima sasa imefika mwisho kwa sababu
Maana nyinyi ndio mnaofunza huo mchezo.
Kabisa.
Kwa mwezi chezeshwa mchezo huu.
Sasa kama ni sisi tunafunza sasa, we want to apply, tunataka tutekeleze. Tuone nani ako na dominant strategy kwa game theory. Lakini haiwezi kawa ni mchezo kila wakati. Sasa mtoto wako atakuamini ukiwa na hiyo mchezo? Kama mtoto hata kuamini kama baba. Sasa sisi baba ni serikali. Sisi watoto tutaiamini tena? Hatuwezi. Lazima mchezo inafika mwisho, na kama koti imeamua, sasa tuko upande wa sheria. The right side of the law. Sasa wafuate sheria. Si tunaambia kwa maneno ya rule of law. Kutekeleza sheria.
Na kuna swali moja nitaweza kukuuliza kwa sababu mimi najua kwamba kuna serikali imesema bilioni 2.5. Ilhali katika ule mkataba wa maelewano uliokuwa umeainishwa kutakana mlipwe bilioni 2.73 kama sikosei, sio bilioni 2.5 katika mwezi wa Julai. Alafu hii awamu ya mwisho kutakana mlipwe pesa ngapi? Hii ya Septemba.
Tulikuwa tumekubaliana kwamba tutalipwa 2.7, lakini nasema 2.5.
2.5.
Tofauti ni ya kwamba kutoka mwezi wa August na September, no, July na August kuna pesa wamekuwa wakiachilia kila mwezi, kila mwezi, kila mwezi.
Ndio zimefidia hizo
Sasa ndio zime reduce kutoka kwa 2.7 to 2.5.
2.7.
Kuna senye wamelipa miezi mbili kwa kila mwezi, kila mwezi. Lakini tunasema katika makubaliano yetu hatukukubaliana ikuwe inatumwa kila mwezi, kila mwezi.
Naam.
Tulisema ya kwamba ikuje yote, lakini wamekuwa wakilipa kila mwezi, kwa hivyo wamelipa miezi mbili ndio wanatoa ile sasa.
Ndio maana imebaki 2.5. Kwa unajua Wakenya lazima wajue kwa sababu kwa makaratasi wanajua kwa iwe 2.73, lakini nasema kwamba kila mwisho wa mwezi wamekuwa wakitoa kidogo kidogo imefika 2.5. Sasa nitakuuliza swali moja ndugu yangu James, ni kwamba kwa sasa hivi tunataka 2.5 na awamu ya tatu ambayo kwa hii ndio ipeane mwezi huu, ama tunataka tuanze na deni la 7.9 tukiongeza na 2. Maana lazima serikali ijue, ndio wananchi wajue saa mnapokuwa mnagoma mnazungumzia mnataka tu haya ya kwanza alafu turudi ya 2017 baadaye, ama mwezi rudi paka mjumuishiwe hizi pesa ambazo mnadai zote kwa pamoja.
Swala nzuri hilo. Ukiangalia taarifa ya mgomo ile tulitoa tarehe 10 ya mwezi huu, ilikuwa na masuala matatu. Ya kwanza, kulipa malimbikizi ya deni ya mkataba wa mwaka 2021 na 2025. Swala la kwanza. La pili ilikuwa kunegotiate, mashauriano yafanyike kwa mkataba wa CBA wa mwaka 2505 na 2509. Na hiyo tulikuwa tumekubaliana kwa mkataba wa 2021
Na mpaka 24
mpaka 25.
25.
Tulikuwa tumekubaliana kwa hiyo mkataba, hiyo CBA replace CBA tunasema kwa Kisungu, lazima tujadiliane, tukubaliane, tuandikisane, tuirejeze kwa koti kabla ya tarehe 30 ya mwezi wa sita. Hatujafanya. Bado hatujafanya. Swala la tatu, malimbikizi ya deni yenye inatokana vile wenzangu wamesema kwa mkataba wa mwaka
27.
17.
2017 na
Naam.
21.
21. Hiyo ni deni. Na hiyo deni yetu iko safi kama pamba, kwa sababu koti imeangalia ikaona hii deni ni ukweli, ni halali. Serikali ilikuwa ilipe wakati uamuzi wa koti ulitoka kama mwaka mmoja iliyopita. So hatuna sababu nyingine yoyote ya kurudi kwa kazi kama hiyo masuala matatu yote hajapata suluhisho.
Haijajadiliwa. Na kwa sababu tunaangalia kwamba kuuhalisia, mnatafuta kitendawili cha makubaliano ama kuafikiwa kwa makubaliano ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2021, mwaka 2021 mpaka mwaka 2025, na pia vile vile mnataka kuangalia makubaliano ambayo yatakana yafanyike mwezi wa 6 tarehe 30 ya mwaka 2025 mpaka mwaka 2029. Yes. Kuna nguvu ya kukaa na kuangalia makubaliano ya mwaka 2025 mpaka 2029 wakati bado mikataba ya nyuma haijaafikiwa. Lipi ambalo mnalipa kipaumbele? Kwa sababu serikali hapa lazima ijue ni kipi ambacho utakupa kipaumbele. Pengine utueleze kwa kifupi kabla tuende mapumzikoni.
Ndio nataka kusema ya kwamba vile mwenzangu amesema, tuko nayo masuala matatu na yote yako sawa. Hakuna yenye ati moja ndio itafanywa ingine iachwe.
Yote yana umuhimu.
Yote yako na umuhimu. Na sababu tunasema hivi, nataka niambie Wakenya, sisi tuko katika sekta ya education. Ukiangalia hapa kwa maneno ya education, tuko na walimu. Walimu wa sekondari na primary. Sasa hivi vile tunaongea, 2017-21 walimaliza. 21-25 walimaliza. Hii mwezi wa Julai walimaliza 25-29 CBA. Na hawana deni yote. Wanangojea pesa ikuje. Mshahara yao imeongezwa. Wafanyi kazi wa vyuo vikuu.
Ndio na juzi wa kwa Ikulu.
Hiyo walitembea huko. Sisi kwa vyuo vikuu 2017-21 unasikia tuko na deni haijalipwa. 21-25 CBA pia kuna deni inangoja. 25-29 ndio hii tunasema lazima pia tujadiliane ishe. Kwa nini tunasema hivyo? Sababu shida ile ambayo inaleta hii pesa inaweza kuanza kukaa mingi ni kwa sababu ya kuchelewa. Sheria inasema ifikapo, vile mwenzangu amesema, mwisho wa mwezi wa 6 tulikuwa tunafaa kuwa tumeweka sahihi kwa hiyo mkataba wa 2025-29. Hata tume ya mishahara SRC hivyo ndio imesema. Lakini serikali ni nani? Hiyo yote wamepuuza. Koti ndio iliwaambia walipe hiyo pesa, wamesema bilioni 8. Koti. Attorney General imeshawapea advice ya kwamba kesi imeisha, lipeni pesa. Mwezi gani mwenzangu alisema? Mwezi wa 3. Hadi sasa serikali haijalipa. Serikali wenyewe wameshasema, na nyinyi ndio mnawekanga hapa kwa TV ya kwamba miaka ambayo iliyopita 2-3 walikuwa wanajaribu kutembea tembea hivi. Sasa hizi wamesema uchumi imekuwa vizuri. Simesikia wakisema sasa hivi wanasema tuko na pesa ya barabara na tutaanza kujenga barabara Kenya mzima.
Muimarika.
Uchumi imekuwa vizuri. Wapi pesa ya walimu? Because education sector pia ni ya muhimu. Ukiangalia budget ya Ministry of Education ni bilioni 700. Na sisi tunauliza pesa ngapi? Bilioni 7. Hiyo ni 1%, 1% pekee tu. Kwa nini inawashinda?
Kwa ufupi mnasema ikiwa serikali kwa mia ile inasema ile Ruto at 3, ulikuwa mwangalia taarifa vizuri kumbe, na mmeona serikali inasema uchumi una, kwa hiyo mwataka pesa zenu.
Yeah. Yes. Umekuwa vizuri. Sasa wacha walete pesa.
Na wafanyikazi na
Mtazamaji, sisemi kitu, tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu. Wahadhiri wanasema ikiwa tunajivunia kwamba mambo yameanza kunawiri nchini na hali ya kifedha inaanza kuimarika, basi pia vile vile hawa wahadhiri wapate pesa zao, na wanasema inawauma sana ikiwa walimu wa shule za msingi, shule za upili maslahi yao yanashughulikiwa, lakini wao hawashughulikiwi. Nafikiri kama umekuwa mlezi katika ushauri unaopewa na wazazi ni kwamba kama mama usiwahi kujaribu kunyonyesha titi moja. Nyonyesha mtoto wako kwa matiti yote mawili, ni sawa kwako wewe na pia faida kwa mtoto. Mengi baada ya muda usiokuwa mrefu.